Sebule za dini ni vikao adhima, mafunzo ya dini kwa wetu ulama. Sebule za dini ni vikao adhima.
Assalamu alaikum mashekh.
Wa alaikum salam wa
وعليكم السلام ورحمة الله
Wa alaikum salam wa
rahmatullahi wa barakatuh.
وبركاته Sheikh Rashid.
rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali zenu?
Alhamdulillah wazima.
Nashukuru, alhamdulillah rabbil alamin.
Kwa sababu anasema Waswahili, hofu na mashaka ni juu yenu.
Mashaallah. Alhamdulillah.
Sheikh, vipi hali? Nzima lakini anasema tibtum wa taba mamshakum wa tabawwa'tum min aljannati manzila.
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Manzila.
Amin ya Rabb.
Allahumma amin.
Allah abarikie, atupe ikhlasi, atukutanishe peponi kama alivyotukutanisha duniani.
Amin ya rabbal alamin. Amin. Amin ya rabbal alamin.
Amin ya Rabbal alamin.
Tuanza kukumbushana siku ile Sheikh Rashid maskini nakumbuka ala sururi mutaqabilina.
Jazakumullahu khair. Aywa, naam, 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 naam.
Biidhnillah. Tuwe tuna dhana nzuri juu ya Allah subhanahu wa ta'ala na tuchukue sababu,
Mada leo ya Rab, naam, hii ndio dhana yetu kwa Allah. Naam.
Alhamdulillah, naam.
Naam.
na Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa zake hamdhulumu mja wake.
Ihsanu dhann wajib. Jalla jalaluhu.
Naam, naam, naam.
Amna nawal.
Ya'malu.
Naam.
Naam. Sasa mashekhe, leo nafikiri mada yetu vile vile ni mada wanasema kem kem, mada moto moto.
Moto moto, mashaallah, mashaallah, mashaallah.
Ad-da'wa ila Allah, kulingania kwa ajili ya Allah, kuwaita watu katika njia iliyo. Mimi nilipenda sana maneno ya Sheikh Abdullah Shuaili katika kipindi kimoja, anasema kwamba atakayekuwa ni adui wa Uislamu, yeye haki yake ni adui wa ulimwengu mzima, kwa sababu hii ni dini ya haki.
Naam.
Naam.
Hautoongoka ulimwengu ila kama utafata maamrisho ya yule aliyeumba, na kama watu watapinduka, watavuka mipaka ambayo aliweka Allah katika dunia hii na hawatauelewa vizuri Uislamu, basi bila shaka wataukejeli, wataucheka, wataukosoa, watautukana, watamtukana mtume wao.
Naam.
Lakini pia Sheikh Saud Al-Hashim, tukianza na wewe,
Naam.
Naam.
Muislamu katika kila hali anatakiwa awe dai, ikiwa katika karaha au katika furaha, anatakiwa awe ni dai, anamtangaza Allah kupitia kauli, kupitia vitendo, kupitia miamala mbalimbali ambayo anaamiliana na Waislamu na wasio kwa Waislamu, bila kujali ni wanawake au ni wanaume.
Naam. Naam. Naam.
Na katika hadithi ambayo imenijia sasa hivi katika akili yangu, Sheikh Saud Al-Hashimi, man raa minkum munkara, yote yule ambaye atakaona uovu au kosa falyughayyir. Hii hadithi Sheikh, labda utaisomoe na utaweza kutufafanulia vizuri sana Sheikh Saud.
Naam. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah.
Allahumma salli wa sallim.
Allahumma salli
Maneno aliyosema Sheikh wetu Abdullah hayana shaka yote, kwa
Allahu akbar.
Naam.
sababu tatizo lililokuwa duniani sasa hivi, watu wakifikiria Uislamu kuwa ni ideology, ni kitu cha fikra, yani mtu tu kakaa na akafanya mawazo akasema nilete system
Fikra. Amesema Waswahili kavumbua.
kavumbua.
Naam.
Naam. Hawajui kuwa la, hii sio fikra wala sio ideology yoyote wala sio theory.
Naam.
Umeona, hii ni amri Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Sasa mara nyingi nasema sababu ya wenyewe kufikiria hivi ni sababu tuliozisema ujahil na kama tulivyosema kiburi katika kipindi kilichopita.
Naam. Na kiburi. Hapa nazungumzia Sheikh Saud katika kuikataa haki, sababu zake ni mbili: ujahili, ujinga; pili ni kibri, kuwa yataala ala alhaq.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Sasa mtu akimkataa au akikataa uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka atakataa chochote ambao kinahusiana na Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Atakataa mtume wa Allah, atakataa kitabu cha Allah, atakataa amri za Allah subhanahu wa ta'ala.
Ukichukia kitu unachukia na vyake.
Naam, naam. Sasa tukija katika hadithi hii ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, man raa minkum munkaran falyughayyirhu,
Allahumma salli wa sallim. Biyadihi,
biyadihi.
kwanza kasema kwa mkono, abadilishe hayo maovu kwa mkono.
kwa mkono wake wabadilisha. Naam.
Na kwa mkono hapa mara nyingi haikusudiwi ni mkono, ni ule uwezo uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, wewe utumie katika kubadilisha
Aha, kama ni mamlaka, cheo, lugha, ilmu ulionayo.
cheo na lugha. Naam, naam.
Naam.
Kwa hivyo step ya kwanza maana yake wewe hauna hoja yoyote ya kuacha kubadilisha maovu yale. Kwa hivyo unatakiwa lazima uingilie kuyabadilisha
Katika itari tunayozungumzia sisi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye anasema
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Allahumma salli wa sallim.
ballighu anni walau aya,
Walau aya.
walau aya.
nifikishieni angalau aya.
Naam, lakini hapa kuna maovu yametokea, na wewe ambao una daraja kubwa ya kunyamazia au kuyastopisha, na unaweza kuyastopisha. Ndio maana hapa Mwenyezi Mungu kwa njia ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam
Aha.
Sallallahu.
anatufundisha na atuamirisha kuwa myastopishe yale maovu. Ikaja step ya pili, Sasa hauwezi ukabadilisha, lakini unaweza ukayazungumzia,
Aha, kuyakemea.
ukakemea, ili utoe nasaha kwa watu wajue kuwa kuna maovu yamefanyika.
Naam.
Umeona?
Huenda labda.
Na hapa ni makosa yaliyofanyika. Sasa hapa malengo yako kwa wale walikuwa na uwezo wayastopishe, na wale walikuwa wanaweza kuyafata wasiyafate. Yani maana yake mimi nikiyazungumzia katika mawaidha, nimetoa kuna maovu fulani yanafanyika, mfano riba, zina, chochote kilotokea.
Tena Sheikh, tena Sheikh, tena Sheikh. Ndio.
Sina uwezo wa kutoa amri katika nchi au katika mamlaka ile kuwa tuwezuie basi hamna tena riba, hamna zina mfano.
Kwa mfano.
Lakini nimetoa khutba hapa, lengo langu haya maneno yawafikie wale walikuwa na uwezo kuyastopisha yale maovu, na kadhalika kuwahadharisha watu wasiyafate yale maovu.
Watu wa kawaida.
Naam, kwa sababu watu wengi wanaenda leo na mtiririko ya mambo yanavyotokea, vitendo vinavyotokea duniani.
Naam. Naam.
Mfano waliyadhu billah, riba. Wengi ambao wamechukua riba, mimi mwenyewe nimeyasikia kwao baadhi yao, kwa nini umefanya? Watu wote wanafanya.
Aha.
Umefahamu?
Ndio, ndio, ndio.
Sasa tukija step ya tatu sasa, la mimi sina nguvu ya kubadilisha kwa mkono wangu au uwezo wangu niliopewa na Allah subhanahu, sijui kuzungumza wala siwezi kuzungumza, nimekatazwa kuzungumza.
Naam. Aha. Kwa mkono, naam. Sijui kuzungumza. Aha.
Sasa hapa lazima nichukie katika nafsi yangu, kwa sababu kuna maovu yametokea, na Allah subhanahu wa ta'ala atanipa thawabu kwa ile kunung'unika tu katika nafsi yangu kwa maovu yametokea na mimi sikuyapenda.
Allahu akbar.
Naam.
Aha.
Naam.
Sasa hili hapa hapa labda niende kwa Sheikh Rashid Al-Maskari,
Naam.
Naam, naam.
waman lam yastati falyughayyirhu bi qalbihi falyughayyirhu biqalbi wa dhalika adhafu al-iman.
Falyughayyirhu adhafu al-iman.
Vipi mtu atadhihirisha kwamba yeye amelichukia kutoka katika dhati yake, nafsi yake, ili iwe vile vile kuchukia kwake ni dawa kwa wale ambao anawalingania?
Naam. Mzuri, swali zuri sana. Na mambo kama haya tunaweza kutumia tabir majazi kwamba yanagangika kulingana na wale watu, zile alakati zao na maungamano yao. Ikiwa mimi na wewe tunapendana, ukafanya kitu ambacho mimi hakikunifurahisha, na wewe umenikinai mimi kwamba ni ndugu yako na niko katika haki, mimi nikikasirika nikasema basi mimi la ujalisuka au la ukallimuka au kadha kadha, kwamba kwa ajili ya kitu hicho ulichofanya wewe unaweza kurtade ukajua kwamba huyu mtu ameudhika na hichi kitu, mimi nakakiwacha.
Na kuhifadhi mapenzi yalikuwa baina yao tu.
Ewa, yalikuwa baina yetu.
Naam.
Lakini ikiwa hakuna alakati zozote baina mimi na wewe, ni kwamba ni kama nimekupa uhuru wa kufanya. Sasa pengine hapa itakuwa pia ni makosa kwa upande mwingine, kwa sababu hii baraa iliyoko kwamba kuna walaya, kuna baraa katika Uislamu, ni kwamba albaraa kwa watu ambao kwamba ni mutakhasimin haifanyi kitu, lakini kwa watu ambao kwamba wako katika kempu moja, wale wanashikamana katika mambo yao mengi, wale yule anaweza kuathirika kwamba mimi bora niwache hii kwa sababu nataka zile alakati zetu ziendelee.
Ziendelee hifadhan alwid.
Ewa, naam.
Naam.
Lakini mtu mlevi, wewe si mlevi, ukasema mimi nimechukia, mimi sitaki kuzungumza, yeye hana habari, yeye atakwenda zaidi kulewa. So basi mwachile mbali huko, ete
Naam. Wanasema Waswahili kila mtu na Mungu
Sasa
namna hiyo.
wake.
Naam.
nimeomba labda wasikilizaji na wataotutizama wafahamu baraa na wilaya,
Naam Sheikh. Naam.
Sogea huko
kwa
Naam.
Nzuri, naam.
sababu
sogea huko kidogo.
Mzee.
ni maneno ya Kiarabu, lakini ukiwafafanulia kwa Kiswahili itakuwa ni manake.
Naam. Maneno mazuri sana.
Naam.
Baraa ni kuchukia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na walaya ni kupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Naam, naam.
Allahu akbar.
Sasa vitu hivi kitabir, kuzungumza ni neno jepesi sana, lakini ile umqi yake iliyoko katika maana, undani wake ni zaidi.
Naam. Undani wake. Mhm.
Na mara nyingi maneno mengi katika lugha nyingi hayawezi kutoa tabir au maana sahihi ya kile kitu ambacho umekusudia,
Naam, naam, naam.
Aha.
bali ni kama kukaribisha.
Naam.
Aha.
Ile maana.
Naam.
Ndio, ndio, ndio.
Maana hata Mtume sallam aliposema kwamba mambo ya jana kwamba ya janna kwamba ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at, umeona ni kwamba unaambiwa kwamba kuna peponi kuna mambo ya inab, kuna asira, kuna namariq hivyo.
Wala maji.
Sasa wewe unakaribishwa kwa vitu vimevyofanana tu, ile maana hakiki au yenyewe ya kikweli huwezi kuifahamu.
Itakuwa tofauti.
Tofauti.
Naam.
Naam, naam, naam.
Ewa. Sasa na haya maneno tunatumia sisi katika kuzungumza kwamba utasema mathalan albustan jamil, utasema mathalan albait jamil, lakini uzuri wa bustani sio uzuri wa ile nyumba.
Naam.
Umeona? Sasa vitu kama hivi ndio vinakuja katika maneno. Ukishasema kwamba kumchukia mtu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, si kwamba ile kumchukia tu kwamba hupendi kumuona. Wewe unapenda kumuona.
Naam.
Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofanya hii baraa kwa wale masahaba wale thalathati alladhina khulifu,
Naam.
Kulifu, naam.
yule alikuwa anakuja kusali msikitini, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anamtizama namna hii. Sasa yule sahaba katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, sahabi anasema namuona Mtume sallallahu ananitizama kwa kipemba cha nini, kama kwamba anampenda huyu mtu arudi kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa nusu jicho.
Lakini shaikwa baraa ile kwamba thalathat ashhur, kwamba yule anakwenda sokoni anatoa salamu, hamrejeshi mtu.
Allahu akbar.
Ameambiwa amutazili mke wake, amwache mke wake, mambo mbalimbali kwamba yeye asiwe pamoja na mujtamaa wa Kiislamu.
Ni qiraa gani tunapata au faida ipi tunaipata katika ile mtazamo wa Mtume kwa sahaba huyu, ikiwa yeye
Naam.
Sogea kidogo, sogea huko.
labda anaonesha, tunapozungumzia swala zima la kwamba kuchukia jambo, kuonesha chuki, na hii ndio swala letu ambalo tunazungumzia sasa hivi kwamba Mtume vile vile kwa malamih, kwa uso wake, ile mikato ya uso wake ilikuwa inaonesha au
Naam. Ewa. Mzuri. Ewa.
Naam.
inatuma risala au dawa kwa sahaba kwamba hilo jambo sio murua, hilo jambo sio zuri, hilo liache, rudi kwa Allah, si ndio?
Ewa. Mumtaz. Ni zeni. Kabisa, ndio namna hiyo. Kwa hivyo kwa ile baraa iko pale, lakini yule mtu anajihisi kwamba huyu mtu ananitaka mimi.
Naam, barakallahu fiik.
Si kwamba basi mimi sina haja na huyu mtu, kwa yeye ndiye mwachilie mbali.
Atamtenga moja kwa moja na
Ewa.
Wanasema chukia vitendo, usimchukie yeye.
Ewa, namna hiyo.
Naam.
Ewa.
naam.
Na uwe na hamu na ikhlas kutoka katika dhati yako kwamba huyu mtu nataka, kama tunavyozungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Kwa hivyo hiyo ndio baraa. Ewa, naam.
Alayhi salam.
Ewa.
Abdullah Farid, kwamba alihuzunishwa, alisikitishwa, alitokwa na machozi kumpoteza Yahudi mmoja ambaye anakwenda motoni, nafsi moja imeniponyoka na kwenda motoni.
Naam, Sheikh. Naam. Naam, naam. Naam.
Hili Sheikh Abdullah Farid tunapozungumzia swala zima, tunazungumzia na mambo yanavyokwenda sasa katika hili ambalo au kupitia hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
atakayeona uovu abadilishe kwa mkono wake, kwa neno, kwa kuzungumza, kwa
Koli, naam.
Naam.
namna yoyote ambayo atawezeshwa na Mwenyezi Mungu. Matokeo kama haya ambayo yanayojiri yanatokea katika kuukashifu Uislamu na mtume wa Uislamu, bal kumkashifu hata Allah aliyewaumba. Hili katika hadithi hii tunaiweka wapi Sheikh Abdullah Farid?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hili jambo lote kwa ukamilifu wake, yani mathalan hii hadith yote kwa ukamilifu wake, martaba yake ni martaba kamil ambayo tunaita iko ndani ya box.
Ndio.
Ayo, naam, kwa sababu taban yule mtu yoyote anayetaka anayekikashifu kitu mathalan, tuseme moja kati ya mawili, ima mathalan hajajua kile kitu chenyewe hajakijua.
Allahu akbar. Ndio. Ukweli wake.
Naam, kile kitu chenyewe hajakijua, ndio maana hata thamani ya kile kitu kwake yeye hakikupa naam,
Ni ndogo. Ndio, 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 ndio.
Naam.
yani hakuipa nafasi kile kitu kukijua, labda tuseme au kama hivyo. Na jambo la pili ni kibr, pengine anajua kile kitu thamani yake na akasema kwa maksudi nitafanya kwa sababu nataka manake basi nataka kuwachokoza au nataka kufanya hivi au nataka kuchukua ile attention ya watu.
Allahu akbar. Ndio maana hapa Sheikh Saud Al-Hashimi ni muhimu sana Muislam leo ajue vipi aamiliane na mitego kama hii.
Naam.
Huenda ikawa ni mitego ya kutaka kuamsha ghadhabu za Waislamu, hatimaye waoneshe kwamba wao wana akhlaq kadha, na kwa sababu tukizungumzia tabia za Waislamu vile vile Sheikh Saud Hashim zinatofautiana. Kuna wale ambao hasira zao zipo hapa na wapo wale ambao wanaweza kudhibiti hasira.
Naam.
Hawa katika matokeo kama haya walikuwa na hatari kwa Uislamu ni wale ambao hasira zao zipo hapa na kuchukua hatua kwa mikono yao.
Naam.
Hawa Sheikh Saud Hashim, kupitia hadithi hiyo hiyo unaoelekeza wapi?
Naam. Mtu anatakiwa akitaka kupambana na chochote duniani atizame uwezo wake.
Allahu akbar.
Naam. Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala hata alivyowaamirisha Waislamu katika vita na waliokuwa makafiri, Kasema wa'iddu lahum mastata'tum,
Mtachokiweza.
Min quwwa.
mtachokiweza katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kasema fattaqullaha mastata'tum.
Mastata'tum, naam.
Naam.
Umeona?
Naam.
Kwa sababu lazima wewe uchukue hatua ya kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala atakuwafikisha.
Naam.
Sasa tukitizama kama mambo kama haya, mtu yoyote ataufanya kama wanavyosema wazungu, every action has a reaction. Kwa Kiarabu wanasema likulli fi'l riddat fi'l.
كل فعل. نعم نعم.
Umeona?
Naam.
Sasa kabla ya kuwewe kuonesha chuki yako iliyotokea au kadha, rudia katika hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
الله.
Je, una uwezo wewe wa kuyastopisha haya? Mimi nasema kwa kweli hatuna leo, Waislamu hatuna uwezo, kwa sababu kama alivyosema Saidina Umar radhiallahu anhu, akasemaje?
Ni kweli. Naam.
Akasema nahnu qaumun azzana Allahu bilislam,
عزنا الله بالإسلام. نعم نعم نعم.
Bilislam.
Mwenyezi Mungu alitunyanyua juu, si ajili ya chochote, si ajili ya Uarabu wetu au rangi yetu au mali zetu
الإسلام. كبيلة.
Aiyo.
au kabila zetu, katunyanyua ajili ya kufata Uislamu.
Uislamu. Naam.
نعم.
Fa in ibtaghaina al-izzata fi ghairihi adhallana Allah,
الله.
Hadha naam.
Naam.
tukitafuta yani utukufu au tukitafuta ufalme na tukitafuta izza mbali ya Uislamu, basi tutadhalilishwa.
Utukufu, nguvu. Allahu akbar.
Naam, ndio.
Sasa yani daiman, yani tukitizama mashekhe wetu jazahumullah khair, na Mwenyezi Mungu awahifadhi waliobakia na warehemu waliokuwa wametangulia mbele ya haki,
Amin. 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 Amin.
Amin.
utakuta alhikma katika kutaamal au kupambana na chochote kinaotoka kwa makafiri ni muhimu sana.
Ndio.
Allahu akbar.
Mfano, wewe leo unajua hawa watu wana mitego kama ulivyosema, anangojea mtu akosee tu ili wasambaze katika Uislamu, ndio umeona akhlaqi za Waislamu.
Allahu akbar.
Lakini juu ya hapo tunawauliza waliokuwa sio Waislamu, walioishi jirani na Waislamu, na Waislamu ndio majirani yao, mfano miaka 30 40.
Naam.
Je, utaamini mtu mmoja kafanya hivi basi utawasambazia wote?
Hapana, sio
Haiwezekani,
Haiwezekani.
haki, sio
Naam.
haiwezekani.
haki. Basi katika hapo hapo Sheikh Saud Hashmi,
Naam.
Naam, naam,
manamba au mahesabu
Naam.
Naam.
ya ajabu kabisa katika channel ya Al Jazeera inasema ugaidi uliotendeka katika nchi za Europe katika miaka sijui 10 iliyopita, waliotendwa na Waislamu ni asilimia 2 na waliobaki 98 wasio kwa Waislamu.
naam. Mbili, mbili. Naam,
Jamani tujibuni, jamani tujibuni, jamani
Allahu akbar. Allahu akbar.
Naam.
tujibuni, jamani tujibuni, magaidi ni nani?
Naam. Naam. Naam.
naam, naam,
Magaidi ni nani?
Wasio Waislamu ndio jawabu lake.
naam. Sasa kwa hivyo ukishajua wewe kamera inakupiga, inakuchukua film, lazima utizame maneno yako na vitendo vyako vitaenda wapi.
Naam. Naam.
Naam.
Umeona?
Bila shaka
Kwa hivyo hata tukizungumzia haya yaliyotokea sasa hivi, na yatatokea na yataendelea kutokea mpaka siku ya Kiyama, kwa sababu haki na batil lazima
Aiyo. Naam. Ni siraa.
zigongane.
zitagongana mpaka siku ya Kiyama.
Naam.
Wayasmauna min alladhina ashraku adhan kathira.
Adhan kathira.
Kathira,
Naam.
Wa in tasbiru.
Latasma'una min alladhina utul kitaba wa min alladhina ashraku adhan
Naam, naam, naam. Alladhina ashraku adhan kathira.
adhan kathira,
kathira.
Naam, naam.
naam, ndio wenyewe, ndio.
Ule kitabu ndio hawa sasa hivi. Naam.
Ndio hao.
Kwa hivyo bado tunazungumzia ile ile box. Tizama sasa, wewe umesikia mtu kamtukana Mtume au kasema maneno mabaya kuhusu Islam, bal hata katika mafilimu zao kule saa ingine waliyadhu billah wanamcheka Allah subhanahu wa ta'ala, wanatoa mfano kadha.
Naam. Aiyo.
Taala Allah.
Lakini hapo unaona rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, mwana uwezo wa kuwabomoa kwa amr kun fayakun, lakini rehma yake anawasubiria.
Jalla jalaluhu. Aiyo. Naam. Naam. Aiyo.
Allah.
Naam.
Anawasubiria.
Aiyo.
Kwa hivyo tizama katika ile boksi, wapi mimi nitaweza kuingilia na kubadilisha haya yanayotokea duniani.
Ndio maana hapa Sheikh Abdullah Farid
Naam. Nzuri.
Naam.
tunaporudia swala zima la kujidhibiti Waislamu katika Uislamu, hatimaye ni mabalozi wanaotangaza Uislamu kwa vitendo vyao na kauli zao.
Naam.
Katika tokeo kama hili nafikiri ni nafasi kubwa, wakati mzuri kabisa. Sisi tukubali au tusikubali mashehe, ya kwamba matokeo kama haya tija yake inayoonekana ni kwamba yadkhuluna fi dini hadha afwajan afwaja,
Naam. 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 Afwajan. Naam.
Naam.
yani ruba dharratin nafi'a.
Naam.
Sasa lakini pia sisi kama ni Waislamu, Sheikh Abdullah Farid, tunatakiwa tuishi vipi na matokeo kama haya ili tuhakikishe kwamba hatuamshi zile hasira ambazo zitauweka Uislamu pabaya.
Nafia.
Yani Uislamu usije ukabomolewa kupitia sisi.
Kupitia sisi.
Naam.
Naam. Taban mawaqif kama hizi au matokeo kama haya mashekh zangu yanahitaji azm.
Naam.
Na taban katika ile aya mwisho imesema vipi? Wa in tasbiru, jambo la kwanza imeanza na subra.
Aha.
Kwa sababu kabla ya kitu chochote kinachomtokezea Muislam kikiwa kizuri au kibaya, basi ile raddat fi'li yake kwa kile kitu kilichomtokezea pale pale mwanzo inatizama. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema as-sabr inda sadamati al-ula.
Allahu akbar.
Mathalan umeletwa habari, yani habari mathalan haikufurahishi, habari ya kuhuzunisha, habari ya kukuvunja moyo.
Aha. Naam. Utaipokea vipi?
Sasa ile lahdha, yani ile moment ya kwanza kabisa utakayo respond, yani kujibu lile jambo, basi pale ndo panapozingatiwa.
Naam.
Naam.
Allahu akbar.
Naam.
Kwa hiyo katika hapa jambo la kwanza ni subra.
Allahu akbar.
Alafu zama jambo la pili nini? Zama vipi Allah subhanahu wa ta'ala anatulea? Anatulea waja wake tarbia ambayo munadhama.
Allahu akbar.
Naam, hii si tarbia manake kama labda utaikuta kwa binadamu wenzetu, kwa binadamu,
Kwa binadamu wenzetu.
Naam.
yani hii ni tarbia Allah anawalea viumbe wake.
Naam.
Ya pili akasema wa in tasbiru wa tattaqu.
Naam.
Jambo la kwanza hapa. Sasa katika taqwa, taqwa ni kitu kimoja, ni collection ya mambo mengi ndani yake.
Mambo mengi baada ya mapumziko mafupi inshallah.
Inshallah biidhnillah ta'ala.
Jazakallahu khair.
Naam, ahsant.
Jazakumullahu khair inshallah.
Istiqama, Istiqama, televisheni imara, chaguo la waja wema, wakumbuka wa akhera.
Wakumbuka wa akhira. Sebule za dini ni vikao adhima, mafunzo ya dini kwa wetu ulama. Sebule za dini ni vikao adhima.
Assalamu alaykum Sheikh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mrudi tena.
Naam.
Jazakumullahu khair inshallah.
Udtum wal audu ahmadu.
Allahumma amin.
Wal audu ahmadu.
Allah tubariki.
Allahumma ij'alhu audan
Amin ya rabbal alamin.
Amin ya rabbil alamin.
hamidan.
Amin. Allah jaalie tuwe pamoja na fi janna pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sallallahu alayhi wasallam.
Naam.
Nahnu wal mustami'in.
Amin, amin.
Amin ya rabbal alamin. Naam.
Mashekh wangu, katika nusu ya kipindi chetu tumalizia swala zima la takwa na Sheikh Abdallah Fai katika matokeo. Takwa iende vipi, Muislam aibebe vipi takwa katika matokeo kama hasa tunapozungumzia kukejeliwa, kuchekwa, kudharauliwa, kutukanwa dini yetu, Qur'ani yetu, mtume wetu na bal na adhat al-aliyah.
Naam, taban katika jambo la taqwa, yani takwa ndio kila kitu katika Uislamu.
Bila shaka.
Aiyo, Allah subhanahu wa ta'ala hatizami kitu chochote ambacho amemuumbia mwanadamu, bal anatizama vipi ndani ya moyo wake takwa ina nafasi gani.
Allahu akbar. In ya'lamillahu fi qulubikum khaira yu'tikum khaira.
Yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum.
Naam. Allahu akbar.
Naam.
Naam, naam.
Fa hapa katika hii jambo la taqwa, yani Allah subhanahu wa ta'ala ndio anapatizama zaidi, na kwa sababu hapa katika taqwa kuna mambo mengi ndani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema vipi?
Allahu
Innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq.
liutammima. Allahu akbar.
Kwa hiyo makarima al-akhlaq ni message na ni ujumbe tosha kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alioletwa kwetu. Kwa hiyo sisi tutaamal nao kwa akhlaq zetu.
Allahu akbar.
Msemo wa Kiarabu unasema amil nas bi akhlaqik la bi akhlaqihim.
La bi akhlaq. Allahu akbar.
Sisi yani Waislamu kwa ujumla na sio kwa Waislamu taban, akhlaq ni jambo moja muhimu sana, yani ni unwan ash-shakhs. Kwa hiyo hasatan Waislamu katika mawaqif mbalimbali, hususan mawaqif kama hizi ambazo ni za kukashifiwa na mambo mengi yani.
Tabia au maadili tunasema. Naam, naam, naam.
Kwa hiyo hapa Waislamu wataamal na wasiokuwa Waislamu kwa akhlaqi zao, kwani hii ni da'wa tosha kwa wale wasiokuwa Waislamu kujua ala, kumbe Uislamu ndio una tabia hizi nzuri.
Allahu akbar. Na hii hapa ndio fursa adhim Sheikh Rashid
Naam.
Naam, naam Sheikh.
Al-Maskari unasema kwamba hawa wanatutangaza bila wao kuhisi.
Naam.
Allahu akbar.
Wanaotangaza Uislamu bila kuhisi, yani katika wakati labda huenda mmoja yuko Amerika Kusini, yuko labda Japani, yuko wapi, hajapatapo kusikia Uislamu hata siku moja.
Aiwa, bila kuhisi. Naam. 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 Ni kweli.
Katika matokeo katika sasa hivi habari imekuwa au dunia imekuwa ndogo, ipo mkononi, akasikia kwamba kuna kadha, ukatajwa Uislamu, akausoma Uislamu, na ndio katika swala lile.
Ndogo. Aiwa. Naam. Naam.
Mambo kama haya, atake asitake, wala ukariha alkafiruna wala ukariha almunafiquna, inawaleta watu zaidi katika Uislamu.
Aiwa. Aiwa. Naam, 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 naam.
Lakini pia Sheikh Rashid Al-Maskari, jambo la kuzingatiwa hapa ni kwamba katika dhulma ambayo inaonekana katika jamii za dunia nzima leo, walipokuwa wanauandama Uislamu, wanaukosoa, bali wanataka wauongoe katika dunia hii, Kwa mifumo mbalimbali.
Naam. Naam, naam. Ndio.
Tunaona kwamba anapokuwa aliyeuawa katika mauaji mbalimbali, aliyeuawa ni Muislamu au Waislamu au kundi la Waislamu, habari hii inadorora na inasahauliwa katika siku mbili au sana sana wiki.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Naam. Ni kweli. Ni kweli.
Lakini anapokuwa aliyeuawa inshallah nusu asiye kwa Muislamu, sio mtu kamili, amekatwa mguu tu labda mkono, utakuta habari zina ukejeli, zina utukana, zina utusi Uislamu na Qur'ani yao, bali hata na Mungu wa Uislamu.
Naam. Naam. Ndio. Naam. Naam.
Hili Sheikh unazungumzaje?
Ni kweli. Hili jambo wamekusudia wao kwa sababu yuriduna an yutfiu nura Allah biafwahihim, lakini Allah Mwenyezi Mungu ashasema kwamba wallahu mutimmu nuri, kwamba Mwenyezi Mungu atakamilisha ile nuru yake. Wao wamekusudia kwa maneno yao na kwa vituko vyao na kwa vitendo vyao kuua Uislamu, kwamba yule ambaye si Muislamu anaambiwa kwamba Waislamu ni magaidi, ambao ndio nasema sasa hivi mambo ya teroristi au irhabi, kwamba Waislamu ni magaidi.
Naam, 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 ndio.
Yule ambaye kwamba hajui anafikiria kweli, lakini ikiwa na akili anajiuliza nini Uislamu? Kwa sababu ndio siku ya kwanza ameambiwa kwamba Waislamu wanaua, kwamba nani Waislamu wanaua, sababu kitu gani? Na haya ni vitu waqiia ambavyo sasa hivi hata haya mambo toka kwa rais wa Ufaransa katika juu ya Uislamu, haya mambo yamesababisha kuingia watu Waislamu, ziko clip zinatoka kwa wingi, kwa sababu wanajiuliza nini huu Uislamu, nani huyu ambaye kwamba amefanywa isaa, huyu ndio nabii Islam, vipi alikuwa?
Naam.
Kwa sababu wao ni watu wenye akili, si kwamba wanapokea tu kile kitu, la, iko filter wanachuja.
Mimi hapa nawaambia kila asiyekuwa Muislamu shekhe, haupigwi mawe isipokuwa mti ambao una mea na una matunda.
Ewa, naam, matunda yake.
Sasa usomeni Uislamu.
Ewa, sasa unaangusha, ukipiga pale vile vinavyoanguka ndio wanavyotaka. Kwa hivyo ile wakisikia kwamba Muislamu amefanya hivi, yule mtu ambaye kwamba ana akili, kama kwamba haya maneno kwamba in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, kama kwamba wao wanatumia kwamba kaja mtu kwa sababu hii, huyu mtu ameitwa fasik na Mwenyezi Mungu, pamoja kwamba ni Muislamu na ameleta habari ambayo kwamba ni kadhib, kwamba mimi nikwenda umeniambia nikakusanye mali ya zaka na nini, nimefika wanataka kunipiga, wanataka kuniua. Sasa Mtume sallallahu hakupokea tu ile habari kwamba ni kweli, yani musallamat. Amepeleka watu kwenda kwa, akasema la, sisi tumekuja kumpokea tumtume mtume wa Mwenyezi Mungu, anasema rasulu rasulillah.
Allahu akbar.
Ewa, sasa yeye tumeona amerudi na hivi hivi. Kwa hivyo ikawa ndio aya kwamba in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Hii ni qaida amma dunia mzima.
Naam.
Imekujia habari yote, kwanza wewe ifuatilie, kisha ndio weka hukum au judge according to the ile waqi.
Wito upi, ni wito upi ambao Sheikh Saud anawaita kwao wasio kwa sisi tunapokuwa tunazungumzia masaili kama hizi, ili wavutike na waje kusoma Uislamu, bal wasome sera ya huyu ambaye aliyokashifiwa sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salatu wassalam. Unajua kuna wageni waliokuja kutembea nchi za Kiislamu
Naam.
na wakashangaa, hasa waliokuja kutembea nchi yetu Omani hapa, wakashangaa kuwa yale tunayoyasikia kila mara
Oman hapa. Allah yahifadhi. Propaganda za na
kwenye ma TV na kwenye magazeti hatuyaoni. Mpaka mmoja nimemuuliza, nimemwambia mimi na uhakika bila shaka yoyote kwa wewe hapa unajihisi kwenye amani kushinda nchi yako. Akasema kweli.
Mashaallah, mashaallah.
Allahu akbar. Na Sheikh Saud amekuna hadithia kisa kwamba mmoja katika watalii alipokuja hapa nchini alikuwa katika hoteli ameingia.
Inshallah. Naam.
Sasa kwa hofu ile ambayo alikuwa imeshapandikizwa katika nafsi yake na dhati yake na moyo wake, asubuhi anaamka anafungua pazia aone jamani kuna mauaji, kuna ugaidi, kuna ukatili.
Naam, naam. Naam, naam.
Huyu mtu kisa chake kilisha vipi Sheikh Saud, nikumbushe?
Naam, ali mwishoni alishangaa na kila anavyofungua pazia naona watu wanacheka, watu wanatembea, watalii wameingiliana.
Ona. Mashaallah.
Mwishoni akasema hii si kweli.
Mashaallah.
Akapanda gari akaenda na bala akaonana na nani? Na ndugu yetu Sheikh Hilal Rashidi,
Allahu akbar.
Mashaallah.
wakakaa naye muda wa masaa 4 Jamal Slim.
Takbir!
Mashaallah. Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Takbir! Huu ndio Uislamu.
Allahu akbar.
Sasa tukirudia pointi hiyo hiyo aliyozungumzia Sheikh Rashid hapa, tunazungumzia mimi mwenyewe nilivyokuwa nasoma Uingereza, tulikuwa tunashangaa gazeti akiwa kafanya mambo mabaya au maovu, mtu ambaye jina lake la Kikristo, basi title, unwani ya ile habari itakuwa aman mzen, ni mtu kafanya kadha kadha kadha.
Naam. Jazakallahu khair akhukum.
Sasa hautaliona jina wewe mpaka uisome ile habari yenyewe, ndio utaona pale labda John au nani kafanya au David.
Naam. Naam, naam.
Lakini akija bahati mbaya wale walikuwa Waislamu jina au Muislamu kakosea kaenda
Na
Naam.
kufanya jambo maovu kama
la jinai.
Naam.
basi jina litaanza kuwa Muhammad au Ali au nini, almuhimu la kuwavutia
Ewa.
La ilaha illallah.
wale wataosoma gazeti kuwa oh, ili jina sio la kwetu,
Wasomaji, naam, naam.
Ndio.
ili jina la Waislamu.
La kwao.
Naam.
Naam.
Sasa hapa tunatakiwa kufanya vipi?
Ndio.
Mimi mara nyingi nikikaa na hawa waliokuwa sio Waislamu, na kama ulivyoniuliza katika suala lako, nawaambia kwanza, lazima binadamu atumie akili, atumie akili na logic wanavyosema
Allahu akbar.
Naam.
kwa Kizungu.
Ndio.
Huyu mtu nasaba yake au asili gani anachukua katika ulimwengu wa Waislamu, yani pasenti gani huyu mtu mmoja?
Ndio.
Aha, naam, naam, naam,
Sawa,
Naam.
naam.
hilo la kwanza.
Ndio.
Kwanza idadi ya Waislamu leo bilioni 2 takriban.
Naam.
Anamathil ana nisba ipi mpaka yeye au awe anamathil Uislamu hivi hivi?
Ndio anamathili Uislamu.
Naam Sheikh.
Yani ndio nani
Anawakilisha Uislamu.
Ndio mfano wetu.
Ndio, ndio, ndio.
mfano wetu. Hiyo la kwanza. La pili, nakumbuka maneno ya marehemu Sheikh Khalfan Al-Isri.
Allah yarhamahullah.
Allah yarhamu.
Aliwahi kusema neno, watu walishangaa wakafikiri labda ana akida ya kiajabu.
Aha.
Anasema hakuna Muislamu ataingia motoni.
Aha.
Sasa watu wakashangaa, vipi anasema hivi nini? Yeye alikusudia, akafafanua baadaye.
Aha.
Anasema ukichukua maana ya neno la Muslim ni yule aliosarenda, anaoishi, aliostaslim maisha yake yote kama
Submit. Naam.
Kwa ajili ya ndio.
anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Kwa hivyo huyu hataingia motoni,
Allahumma salli wa sallim.
Huyo haingii, ni kweli, ni kweli.
ataingia peponi. Lakini kwa kuwa waliokuwa sio Waislamu hawafahamu hivyo, mimi mara nyingi nikikaa nao na nasikia nani aliyowaambia kuwa mtu yote aliozaliwa kwenye dini ya Kiislamu ataingia peponi? Nani aliyowaambia ni yote?
Naam.
Sasa wanaanza kuniuliza, what do you mean? Anasema la, mimi nakusudia, je, basi wewe mfano ukiwa Muomani, umezaliwa Muomani au Mtanzania, lazima wewe ndio uwe mfano raia mfano?
La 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 la.
Haiwezekani.
Qudwa.
Haiwezekani.
Kigezo anasema.
Mpaka vidhihiri vitu vinavyoambatana na lile jambo.
Haiwezekani. Naam, naam, naam,
Na.
Ewa.
ndio hivyo.
Ndio.
Kwa hivyo wakija kufahamu hivyo, na tunaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam habari yake
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
ipo katika Qur'ani, ipo katika vitabu, na kama alivyosema shekhe mmoja, hakuna binadamu yoyote katika historia ya binadamu toka Saidina Nuh mpaka siku ya Kiyama ambao tunajua kila dogo na kubwa katika maisha yake kama Muhammad alayhi salatu
Ndio. Naam.
Allahumma
wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
salli wa sallam. Naam.
Hakuna.
Hakuna.
Naam.
Niambie hata manabii waliokuwa kwanza, yani mfano Saidina Isa alikuwa analalaje?
Naam. Ndio. Ewa. Ambao ndo karibu na mtume, wachilia mbali.
Alikuwa analalaje?
Ewa, naam.
Hatujui.
Alikuwa anaingiaje chooni mfano?
Naam.
Na
Alikuwa anafanya hatujui.
Hatujui.
Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muhammad alayhi
Naam.
safha maftuha.
salatu wasallam, tunajua kila kitu.
Haya.
Kwa hivyo tizama, alafu we mwenyewe hukumu.
Mimi nataka Sheikh Abdullah Farid hapa uite wito wa moja kwa moja kwa kila asiyekuwa Muislamu afanye nini katika matokeo kama haya.
Ndio, ndio. Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa asiyekuwa Muislamu.
Naam.
Taban, kwa asiyekuwa Muislamu kikweli kweli, ikiwa anataka kuipata haki na kuitafuta haki, basi ausome Uislamu na amsome Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa
Naam. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
sababu taban wenye akili basi huwa wanazingatia na mambo haya yote. Mimi nitakwambia Sheikh Rashid na mashekh zangu, hata asiyekuwa Muislamu, mambo kama haya, fa inna dhalika min azmi al-umur.
Ndio. Naam.
Allahu akbar.
Mtu ambaye anafanya ijtihad ya kuitafuta haki, basi si azma ndogo hii.
Ndio.
Ndio.
Na ndio maana baadhi ya waliokuwa si Waislamu wanapoitafuta haki na wakaipata haki na wakaamua kuifuata haki, basi wale wakaribu wao huwatenga, Wengine hutokezea wakawatenga.
Naam, naam.
Ndio.
Kwa nini?
Mimi kinashangaza kitu kimoja hapa, mashekhe wangu wote,
Naam.
Naam.
ya kwamba leo kama wanavyosema kwamba ni maendeleo, wameweza kufika kwa ilmu mbali sana.
Ndio. Naam. Sana.
Hili lazima tulikiri ya kama wamefika mbali, wameweza kufanya utafiti wa jambo mpaka kufikia siri zake za undani.
Ni kweli.
Tunapozungumzia sisi mpaka DNA
Naam. Ndio.
ni vichembechembe ambavyo ni asili ya uumbaji wa huyu binadamu au maumbile ya huyu binadamu, DNA.
Ndio. Naam. Naam.
Nauliza swali watoto, mmeweza kufika huko, mmeshindwa kumjua Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni kitabu ambacho kipo wazi?
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam.
Naam.
Mmeweza kufika huko, mmeshindwa kumjua mtume ambaye ni kitabu kiko wazi? Mtafuteni mtume kwa Waislamu.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Lakini Sheikh
Naam.
Na
Rashid, ipo haya, lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna
Lahum a'yun la yubsiruna biha
Naam.
biha wa lahum adhanun la
la
La yasma'una
yasma'una
yasma'una biha.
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 Subhanallah.
Leo wewe una mifunguo mingi na unajua mlango ule ndio ufunguo wake, unaenda kufungua milango mingine haifunguki.
Naam.
Naam.
Sasa Mwenyezi Mungu kaisha taja.
Sheikh Rashid Al-Maskari, barakallahu ta'ala fina wa fikum.
Ashataja mambo hayo. Naam. Bila shaka. Naam Sheikh. Jamii inshallah. Naam.
Unapozungumzia swala la media katika machafuzi, katika kutia doa, katika kukosoa, katika kukejeli Uislamu, unamwelekeza wapi asiyekuwa Muislamu na hata Muislamu ambaye labda kidogo kuna baadhi min bani jildatina minhum?
Naam. Naam. Eh. Naam. Naam. Naam.
Ya akhi, subhanallah ta'ala, Sheikh Saud na mashaikh wangu mtashangaa sana katika taalikati zile komenti ambazo tunapata katika mitandao, unamkuta mmoja katika Waislamu anamtetea Mtume, lakini anakuja katika komenti mwingine ambaye tunamuita khabithul amali, anatia komenti yake min bani min Muislamu, anasema huyu ni nani amtetee Mtume naye yupo katika madhehebu kadha?
Naam. Naam. Allahumma salli wa sallim alayhi. Aiwa. Aiwa. Naam.
Audhu.
Ameenda wapi huyu mtu?
Naam, ndio.
Ona akili potofu, akili mbovu impelekea wapi?
Aiwa. Naam.
Lakini Sheikh Rashid sio mbali, yule uliomuona pale sio Muislamu aslan.
Naam.
Sasa hapo nazungumzia Sheikh Rashid, yani fitna inachochewa na inazidishwa petroli na mafuta ya taa mitandaoni.
Naam. Aiwa. Ndio. Ndio. Aiwa.
Asiyekuwa sisi, asiyekuwa Muislamu, bal hata Muislamu aendane vipi na mitandao hatimaye afike katika haki?
Ndio. Ndio.
Unamwelekeza wapi Sheikh Rashid?
Naam. Huwa kutakuwa na njia nyingi za kufikia haki, kwa sababu chochote unachokitaka wewe ambacho kina maslaha kuna vipingamizi mbele yake.
Aha.
Naam.
Hii ndio sunnatul haya. Huwezi kufika juu kabisa.
Ndio maana walladhina jahadu.
Ewa, ndio maana Mwenyezi Mungu akatumia neno jihad kwamba walladhina jahadu fina, ndio jibu nini? Lanahdiyannahum subulana.
Waliotoa jitihada kwa ajili yetu. Aha.
Ewa, sasa ile jihadi ile kwamba kuna jihadi nafsi, umeona katika tadhhiya kwamba wewe mwenyewe ushaamua, mimi nataka kujua ile neno vipi liko. Sasa mimi nitasoma comment ya huyu Muislam, huyu ni Rashid, huyu Ali, huyu Muhammad, nitakuta Said anawapinga hawa. Nitajiuliza mimi vipi?
Vipi Said jina la Kiislamu?
Vipi Said ni katika grupu yao hawa? Vipi leo amekuwa ameshadh, yuko nje yao?
Ndio, ndio, ndio.
Bila shaka kuna kitu kwa huyu.
Kuna walakin.
Ewa. Sasa pale mimi nikishaona, kwa sababu ni kweli kwamba sisi tunasema kwamba al-aghlab, al-hukm bil aghlab, kwamba ghalibiyat nas ni hivi. Wako watu ambao kwamba wako ni kinyume. Sababu sisi hukumu inatolewa moja tu, na ndio hiyo wanaofanya wa makafiri kwamba Uislamu unaamrisha hivi, kwa sababu mwana Muislamu mmoja yule watatu wamefanya hivyo, akasema kwamba huu ndio Uislamu.
Naam. Ndio.
Lakini akiingia deep akasema kwamba mimi nataka kujua ile haki, atajua kwamba comment ya huyu na huyu hizi ndio sawa, huyu ana kitu fulani, ima ni katika munafiqin, maana walikuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wao kuwaona kwa madhha kwamba nini, idha jaaka almunafiquna, anasema kwamba in yaqulu tasma liqawlihim, na ukiona ile mudhahara tuajibuka ni ajsamuhum, utaona hawa ndio Waislamu wenyewe, kumbe hawa ndio maaduhumul adu fahdharhum.
Ndio, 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 ndio. Bila shaka, bila shaka. Naam. Allah hum al-adu fahdharhum.
Fahdharhum.
Naam.
Kwa hivyo wamo katika hizo comment wanasema Uislamu hivi, anatokea kwamba huyu ni nani mpaka afanye hivi, kwamba anatazama mambo ya yani wasema kama ni zawia dhayiqa jiddan ya zawia madhhabia. Huyu kwa madhhab fulani mimi nampinga, au huyu naatabire kwa madhhab yake huyu ni kafir.
Hajjara wasi'a.
Ewa, basi ndo namna hiyo.
Naam.
Ewa.
Sheikh Saud Al-Hashim, tukimalizia kwako kipindi cha leo ambacho naomba Allah kibarikie ikiwa sababu ya kuongoza watu katika kumjua mtume kwanza na kuijua dini ya haki.
Amin.
Sheikh Saud, vipi ataweza Muislamu kujidhibiti hatimaye awe yeye anapoonekana watu na wengine ambao sio sisi au hata Waislamu sema hule ni Uislamu?
Naam. Hakuna njia isipokuwa ni kufata amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iliyokuwa haina shaka wala haihitaji alim mkubwa atufasiria. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Fi rasulillah.
Aha, Allahu akbar.
Sasa katika haya yaliyotokea, Tukitizama katika sira Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Allahumma salli wa sallim. Naam.
tukaona alivyokuja mbedui mmoja, kaja kwa hamake akamwambia, ya Muhammad, wewe sio mwadilifu,
Allahu akbar.
Naam.
mbele ya masahaba.
Naam.
Masahaba waliokuwa wengine kama walivyosema, ghadhabu zao zipo mdomoni, wengine ipo mkononi, wengine walianza kutoa nani ili wakate kichwa.
Naam.
Ndio.
Al-Faruq huyo.
Ndio.
Naam, yeye akaambia la, kuna nini?
Allahu akbar.
Tatizo lako nini?
Naam.
Na ndio haya haya
Ndio.
Ndio.
ambayo kama huyo rais wa France au mtu yote
Ndio.
Ndio.
waambie tatizo lako na Muhammad ni nini?
Allahu akbar.
Ndio.
Nijulishe.
Naam.
Ndio.
Na inshallah tufanye kipindi kimoja la sababu ya hawa kujaribu hili.
Aha. Yes.
Kipindi kizuri sana inshallah, tuna mada nzuri.
Inshallah, inshallah. Kijacho
Ndio.
Naam.
inshallah watazamaji.
Sasa
Naam.
Allahumma salli wa sallim wa barik.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ukifata hiyo amri Allah subhanahu wa ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana,
Allahu akbar.
Naam.
bas wewe ni mtangazaji wa dini bila hata kuzungumza neno moja,
Bila
Naam.
bila kuzungumza chochote.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Naam.
Mtume katika ghadhabu yule kamwijia, wewe sio mwadilifu, tatizo lako nini?
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Akamwambia hivi na hivi, akamwambia basi chukua hichi, umeridhika? Akasema nimeridhika. Anaondoka anasema ya Rabbi nisamehe mimi na Muhammad tu, wala usimsamehe mtu mwingine.
Wala
Naam.
Kwa nini? Kwa sababu ya akhlaq ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Mtume sallallahu alaihi wasallam, aiwa, na aiwa, yule
Ambapo yule ndio kwa amemtahimu kwa dhulm kwamba i'dil fa innaka lam ta'dil. Naam.
Amekuja na ghadhabu mtume kazi zima.
Naam, ndio, naam.
pale pale kaona mtu anakojoa msikitini, kaona mtu anatema msikitini, hakuchukua ile hasira kwa
Allah.
Ndio.
sababu anajua binadamu tuna upungufu, na
Allahu akbar.
Ndio.
yeye aliletwa ni rehma lilalamin,
Allah.
Lilalamin.
rahmatan lilalamin.
Ni kweli, naam.
Akawa ni huruma na rehma kwa mtu na mti na ulimwengu mzima, bali hata kwa wanyama. Ni wito kutoka kipindi hichi adhimu kabisa kwa Waislamu na wasio kwa Waislamu.
Naam.
Kwanza wito wetu kwa Waislamu, wamsome mtume, wamjue mtume kiundani zaidi, wamfanye ni kigezo, wamfanye ni mfano, wamfanye ni mwalimu wao, wamfanye ni shekhe wao wa kwanza katika kuwaongoza katika yalikuwa ya sawa.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam. Naam. Naam, naam.
Bal ni wito vile vile kwa sio kwa Waislamu, jamani, mtume sio kama mnavyomsikia na kumjua katika mitandao, bali mtume mjueni kwa watu wake wenyewe,
Naam. Naam. Naam.
Naam, naam,
wafuasi wake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Vitabu vipo, Qur'ani ipo, ufafanuzi
alayhi salatu wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
wa Qur'ani upo. Tunawaita kila wasiokuwa sisi, usikilizeni Uislamu, ujueni Uislamu
Naam.
Na uchukulia Uislamu ni maana yake dini,
kwa Waislamu. Na
Naam, naam.
usichukulia ni ideology au thinking.
Ndio.
Bas.
Naam.
Assalamu alaikum Sheikh.
Alaykum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tibtum wa taba mamshakum wa tabawwa'tum min aljannati manzila.
Allahumma amin.
Jazakumullahu khair.
Subhanallah.
Sebule za dini ni vikao adhima, mafunzo ya dini kwa wetu ulama. Sebule za dini ni vikao adhima, mafunzo ya dini.